Heri. Na watu hawa wasemi hivi, wamejifunza kwenye safari ya maisha, mapito. Kuna mambo ya kusubiri, kuna mambo unaweza ukaamua siku ile na ukafanya na unaweza kufanikiwa. Mambo kama ya kutaka kupata mwenzi, unasubiri taratibu, na lengo umfahamu ambaye unamhitaji kumuoa. Uchumba hauwezi kuwa si miezi 3 au 2. Uchumba watu wanachukua muda mrefu urafiki wao mpaka wafahamiane, mtu ajiridhishe. Kusubiri kunakuletea wazi, kunakuletea uelewa na kumfahamu muhusika ukisubiri. Mgeni siku yote mkikutana hawezi kujua tabia yake. Hata sisi kwenye makanisa yetu ukileta mgeni akihubiri anasifiwa sana kuliko mwenyeji. Utamfahamu mtu ukakaa naye kwa muda mrefu kidogo, hawezi kujificha. Kwenye mazungumzo hawezi kuficha siri yake. Kwa muda mrefu mtu anajifanya kuigiza, lakini mkiishi kwa muda mrefu utaiona tabia yake. Kwa kusubiri kunatusaidia kupata ufahamu, kuelewa kile ambacho tunakiendea kwa usahihi na kupata maarifa zaidi. Kusubiri kunatusaidia sana. Lakini pia kusubiri kunatusaidia kufanikiwa. Tunapata uzoefu. Hata mabenki yakifunguliwa hayapati faida siku ile ile. Muda mwingi wanaweza kuchukua hata miaka 5 kama nilivyosikia mimi. Watu wa benki wanasema miaka 5 wanaweza usione faida. Lakini taratibu wanasubiri, wanapata uzoefu. Kuna mambo unayafanya kwa muda mrefu ili upate uzoefu, uyafahamu vizuri. Kwa hiyo mambo ya haraka haraka wakati mwingine kwenye mambo hasa ya kuoa, kwenye mambo ya kazi, wakati mwingine kwa kipindi hiki ambacho kazi hazipo, ajira hazipo, unasubiri taratibu na Mungu atafanya njia kwako. Na Mungu ametupa hiyo kusubiri kwenye Mhubiri sura, kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Anasema hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Watu wengi waliotaka mambo kwa haraka wameingia kwenye wizi na ujambazi na unyang'anyi na upanyarodi wa mapanga. Wanataka hela ya leo leo. Na ni hatua kwa hatua. Hata Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6. Angeweza kuumba kwa siku moja. Mungu kwani hawezi? Siku moja angeumba ulimwengu, lakini ameumba kwa siku 6. Hata mtoto anapozaliwa lazima aanze kutambaa. Akizaliwa mtoto pale pale leba anakimbia, watoto wanakimbia mpaka manesi. Amezaliwa tu anatimua mbio, wataona msikule. Vyombo vya habari vitajaa. Lazima atembee, atambae, asimame, atembee taratibu, ashike viti taratibu, apate kovu, anapata uzoefu kwenye safari ya maisha. Mungu ametuumba hivyo, hatua kwa hatua. Ikitokea jambo kwa haraka hakuna shida, ni vizuri, lakini hasa tusubiri mambo mengi ya maana kwenye maisha, kazi, familia, uhitaji mke, mume, tunasubiri hatua kwa hatua. Sio mmeonana kwenye Facebook leo, kesho unaenda kutoa mahari, bado hujamfahamu. Utatoa mahari, utapanda guta tu, bado utapata tabu. Kwa hiyo ni vizuri kusubiri kumfahamu mtu. Subira huvuta heri. Tafsiri nzuri, subira huvuta baraka. Baraka zipo. Lakini kuna mambo mengine tunafanya kwa haraka ili tufanikiwe. Inawezekana leo lisingoje kesho. Lakini yale mambo ya msingi ya kifamilia tunasubiri. Ndio maana huwezi kuingia sekondari ukasoma form 4 siku ile ile ya kwanza. Unaanza form 1 taratibu tu. Kwani unafikiri unaweza kushindwa yale masomo ya form 4? Ungefundishwa unayaweza.
Ndiyo.
Mwanadamu anaweza kitu chochote kile. Yale yale ya form 4 unapoingia form 1 ungefundishwa yale unayaweza yale yale. Lakini hatua kwa hatua ndio mpango wa maisha, ngazi kwa ngazi. Hata kupanda juu ya magorofa kuna ngazi. Hata ukipanda lift haiwezi kwenda sasa, unaanza taratibu ndio unaenda. Maisha yako namna hiyo. Na mtu akijifunza kusubiri, huyo ni mtu mkamilifu, hata kata tamaa kwamba inawezekana. Hiyo ndio imani, kusubiri, kukati tamaa. Vitu vya haraka haraka sana watu wanavunjika moyo. Kitu ulichotarajia kikikawia kuja, moyo huvunjika, Biblia inasema. Kwa hiyo kama hujajifunza kusubiri, utapata tabu sana kwenye maisha na utavunjika moyo, utapata depression au sonona. Watu wengi waliopata sonona ni watu ambao hawakuweza kusubiri, hawakutengenezewa moyo mkuu wa kusubiri. Kwa hiyo tunasema na watoto wetu na vijana wetu kwamba hivi mnavyotuona mafanikio sio ya jana. Hakuna mtu aliyezaliwa na gari, hakuna mtu aliyezaliwa na nyumba. Wote tumezaliwa vivi hivi, vyote tumevikuta duniani kwa kusubiri. Watu, ndugu mtangazaji, wangekupa historia yao ya maisha hivi walivyofanikiwa leo, wangekwambia hatua aliyopitia, ungeshangaa. Hao ndio watufundishe kusubiri. Usimwone mtu amefanikiwa tu jana hapa, unaona na magari na nini, ukafikia amepata jana. Safari aliyopitia, wengine walilala nje, wengine wamekula vitu vya ajabu, wengine wamefanya kazi ngumu kwenye maisha. Lakini kilichowafanya kufanikiwa ni bidii, juhudi na moyo wa kusubiri. Hatusubiri bila ya juhudi, hatusubiri bila kufanya kazi, hatusubiri bila bidii. Kusubiri bila juhudi ni uvivu, utakufa maskini. Kwa hiyo kusubiri Uambatane na juhudi na bidii na moyo wa kufanya kazi. Matokeo yake tutayaona. Mungu atatoa majibu kwetu. Tusubiri. Subira huvuta heri. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu.
Amen.